Sasa hivi karibuni kulikuwa na taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha wagonjwa kubebwa kwenye matenga. Hizi zilikuwa ni moja kati ya taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii na kuonyesha hivyo, na kila mmoja akionyesha kwamba kusikitishwa na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea, na serikali pia ikawa imetoa tamko lake kupitia kwa waziri wa afya na kuona ni kwa namna gani basi kumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye upande wa sekta ya afya, kwa baadhi ya watu kuonekana pia wakiendelea kuichafua serikali kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa ukumbukwe hivi karibuni pia kulikuwa kuna matukio mengine ambayo yalikuwa yanaendelea kuonyesha wazazi wakiwa wanajizalia ama wanajifungulia chini, lakini pia vifaa tiba hamna, madaktari hawapo. Wengine wamekuwa wakionyesha kwamba wanakorofishana madaktari na wanawake kipindi ambapo wanaenda kupata huduma za kiafya ili kuweza kujifungua. Sasa hii leo pia kuna taarifa ambayo imetoka muda si mrefu kuhusiana na hizi ambazo asilimia kubwa ya wale wengi wanakuwa wanazungumzia kuhusiana na haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea na kuona ni kwa namna gani basi haya matukio pia yanafika mwisho na hayawezi kutokea tena, na serikali pia imeendelea kuonya na kuona kwamba basi inapaswa kuweza kuona hawa watu ambao wamekuwa wakichafua basi wanafikishwa kwenye mikono ya sheria. Sasa waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Mohamed Mchengerwa amesema hakuna mgonjwa anayesafirishwa kwa njia ya pikipiki huku akiwa amewekwa kwenye tenga kupelekwa kupata huduma za afya. Mchengerwa amesema hayo wakati akitoa salamu za wizara kwenye mkutano wa hadhara wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na wananchi wa Tunduru uliofanyika kwenye wilaya humo tarehe 26 2024. Mchengerwa akifafanua juu ya taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinazoonyesha mgonjwa akisafirishwa kwenye pikipiki huku akiwa kwenye tenga, na mgonjwa huyo akieleza kuwa hakuna gari ya kusafirisha wagonjwa kwa yalivyokuwa gharimu wananchi fedha nyingi kwa ajili ya kupata huduma ya magari hayo. Rais ameeleza kuwa kwa mwaka mmoja serikali ilitoa magari ya wagonjwa 535 nchi nzima na aliyokabidhiwa katika wilaya hiyo ni magari 4 ya kubebea wagonjwa. Pia amefafanua wito uliotolewa magari hayo ni kituo cha afya na Kapanya, Matemanga, Mtesi na kituo cha afya Nyalasi, ambapo magari hayo yanafanya kazi masaa 24 na rufaa zao zinatarabiwa na utaratibu maalum na sio kuchangisha wananchi. Utaratibu unaotumika kusafirisha wagonjwa ni kutumia magari yanayobeba wagonjwa ambulance, na kwa kutumia madereva ngazi ya jamii waliosajiliwa wakati wa mfumo wa M-Mama, ambapo mfumo huo unahusisha na kusafirisha wakina mama wajawazito na watoto wachanga bila malipo yoyote. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho watu wengi wamekuwa wakiona kwamba kumekuwa kuna haja pia kuendelea kutoa elimu. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.